Utusaidie malezi ya watoto wetu, mbinu gani tunaweza tukafanya watoto wasije wakatuzidi? Maana kuna baadhi ya familia watoto ni viburi jamani, watoto ni wajeuri jamani, watoto wanatukana wazazi wao, watoto wanapiga wazazi wao.
Yaani baba asemi kitu kwa huyo mtoto, mama asemi kitu kwa huyo mtoto. Mtoto akisema ndio imeisha hiyo. Yaani baba hawezi kumkanya huyo mtoto, mama hawezi kumkanya huyo mtoto.
Ndio.
Mpaka yani ukifika unajiuliza, au huyu mtoto ndo kamzaa baba huyu mama eh?
Umeona eh? Umeona eh? Na wazee wetu unajua wazeekaji.
Sasa tunajiuliza kwamba inakuwaje? Kuna sehemu huyu mzazi labda hakutimiza wajibu wake vizuri katika suala la malezi, ndio maana leo sasa anaadhibiwa kwa kutowajibika vyema kwenye nafasi yake, ama shida ni nini?
Mm.
Wazangu ndo tukasema katika hili hebu tumtafute, kwa sababu tofauti na kuwa mlezi ndani ya familia yako, lakini wapo wengi pia ambao unawalea katika huduma ambayo unaitoa
Tumuite pasta. Na yumkini wamesha kujia wazazi kama hao kukwambia, mchungaji, naomba unisaidie
Kweli.
hivi.
maombi, Mungu amfungue mwanangu, imeshindikanika.
Yes.
Ehe, karibu pasta.
Asante sana. Kabla tujaendelea, tunatakiwa tufahamu kwamba ziko aina nne za malezi, na aina ya malezi utakaompa mtoto wako ita determine, yani itaathiri mtoto wako atakuwa namna gani. Atakuwa ni mtu ambaye anaweza akakujibu vyovyote, atakuwa ni mtoto ambaye ni mtiifu, atakuwa ni mtoto atakayeingia kwenye tabia hizi za uraibu na vitu vingine. Juzi nilikuwa na mwanamke mmoja aliniletea mtoto wake, ana miaka kama 36, baba mtu mzima kabisa, lakini akaniambia huyu mtoto hawezi kufanya chochote, huyu hivi unavyomuona ni pombe, ni pombe. Hata kuoa hajaoa, kwa sababu akioa atamlisha nini mtoto? Atamlisha nini mke wake?
Mke wake, mtoto wa watu.
Kwa hiyo tukaanza kuongea, alikuja mama mtu na huyo kijana. Tukaanza kuongea akasema, lakini mamangu pia ameniacha sana. Maana umeachiwa nyumba, mama yake yuko mkoani, yeye huyo kijana yuko hapa na mdogo wake. Kwa hiyo anasema sisi tuko tunaishi na mdogo wangu, lakini mamangu hata siku moja nipigegi simu. Hata kuniuliza mwanangu unaendeleaje. Kwa hiyo najikuta niko lonely. Naenda kutafuta tu faraja kwenye nini? Kwenye pombe.
Kwenye pombe.
Lakini akasema pia mimi naishi tuko jirani na baa. Nyumbani hapa baa hapo. Kwani ndo naona hapo mara nikienda kuangalia mpira nishakunywa. Kwa akasema angalau angenisaidia hata akanihamisha kwenye haya mazingira haya. Unaona? Kwa hiyo kwenye swala la malezi kama ambavyo nimesema kuna aina nne za malezi. Malezi ya kwanza wanaita malezi ya kimabavu.
Ehe.
Kwa Kiingereza wanaita authoritative parenting. Kwamba mzazi yani anamlea mtoto kwenye full sheria, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hivi, usiangalie TV, usiende kucheza nje, usifanye hivi. Kwa hiyo mtoto kila kitu ni no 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 no. Mtoto hana uhuru wa kufanya chochote. Akifanya kosa lolote ni fimbo kwenda kwa mbele. Hakuna kusikilizwa.
Ndio.
Yani mtoto hapewi muda wa kujieleza shida gani imetokea mpaka umefanya kosa fulani. Sasa malezi kama hayo yana athari kubwa sana kwa mtoto baadaye. Kwanza yule mtoto atamchukia sana mzazi.
Ndio.
Hatampenda mzazi. Baadaye akija kuwa mkubwa, yani ndio wale unakuta yeye na wazazi ni maji na mafuta. Lakini mzazi mtoto pia ambaye hajaonyeshwa upendo hatapenda wengine.
Tofauti.
Unakuta ni mtoto ambaye ni mkatili. Akikaa tu na wenzake anawapiga, akikaa tu na wenzake anawafinya. Ndio hao hata tukichukua dada wa kazi wakati mwingine unakuta dada wa kazi anamchukua mtoto hata anamnyonga au anamuumiza. Kwa maana kwa mfano wamama ambao tuna wadada wa kazi, ukiwa una mistreat dada wa kazi, adhabu anawapa watoto wako.
Lazima kuna mrejesho atautoa.
Watoto wako.
Madhara yale atatema sumu kwa watoto wako. Atamchukua mtoto atamnyonga, atamfanyia kitu chochote, anasema mamako sana ananipiga. Mamako sana anajidai yeye si ndo mbabe, ngoja nikunyoshe. Kwa hata watoto ambao unakuta amelelewa kwenye familia ambayo hana say, anatunza sumu moyoni. Kwa hiyo akija kuwa mkubwa, zile sumu anaanza kuzitoa kwa watu wengine, kwa sababu hajawahi kupendwa, hajui upendo ni nini.
Moyoni. Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo ataanza na yeye kutoa zile sumu ambazo aliwahi kupewa alipokuwa mtoto. Ndio mnakuta hata akiolewa, kwanza atakuwa mkali kwa watoto wake,
Mtoto. Ndio.
Ndio.
kwa mume atakuwa mbabe,
Kasheshi tupu.
anamjibu vyovyote kwa sababu amejaza sumu.
Lakini pia kama ni mwanaume itakuwa likali, yani kama ndo umeolewa na mwanamume ambaye amelelewa malezi ya kimabavu, mama fimbo zitakula.
Nyie. Taendeshwa umo hamna kujibebisha.
Utaisoma namba
Hakuna upendo, maana yeye hajawahi
Hani.
kupata hiyo.
kufili ule upendo.
Yaani hamna hata kudeka kwamba hey, baby
Sawa sawa.
Hakuna kudeka.
jamani leo najisikia hivi, hamna hiyo.
Lakini malezi mengine, aina nyingine ya malezi ni malezi ya kudekeza. Malezi ya kudekeza ni yale mtoto, my angel, my sweetheart, hey, this is my little angel.
Jamaa, we, usimpige.
Jamani, usimguse mtoto, hajui no. Hajui kwamba kwenye maisha kuna no.
Eh bwana eh.
Mama, today I want biscuits. Today I eat sausage. Nakula sausage tu na chips.
Nyie.
Jamani, kaka katoto akalagi ugali, kape tu sausage.
Mimi nachukia hiyo. Hiyo mtoto alitembele.
Kape tu maziwa. Hali hajazoea.
Kudadadeki.
Kwa hiyo hayo ni malezi ya kudekeza ambayo sasa na yenyewe mtoto hajui kwamba kuna hapana kwenye maisha.
Yana athari.
Siku zote mimi huwa nasema naweza nikanunua kitu kabisa nikakiweka kwenye friji. Mtoto akinifuata, mama, naomba ninywe juice, naambia hapana.
Kwanza kunywa juisi tu watoto wako wanaomba pasta. Njoo kwetu.
Yaani nagongewa chumbani, mama, naweza nikachukua juice?
Jamani.
Naambia hapana.
Oh.
Naambia not for now. Naambia kwa sasa hivi hapana. Kwa hiyo nenda tu chumbani. Baadaye, yani unajua ninajitahidi kuwa train watoto kwamba kwenye maisha huwa kuna hapana.
Yes, kuna kukataliwa.
Oh.
Hey, sio kila utakachokitaka kwenye maisha Rita utakipata.
Utakipata
Unapata. Na ndo uhalisia unajua eh? Ndo uhalisia, yani akija kukua ndo situation atakayokuta huko.
Yes. Kwa hiyo akikutana na kwamba kuna wakati labda ameomba kazi akanyimwa, ajue kwamba ni sehemu tu ya
Yeah.
ya
Ya
maisha,
maisha.
maisha
Yes.
kwamba ninaweza nikakataliwa.
ndio.
Kabisa.
Hata kwenye mahusiano unakuta mtu ameachwa anajiua. Amekataliwa anasema mimi nakunywa sumu au na yeye ngoja nimuue.
Anaona maisha yameishia hapo. Sawa sawa.
Lakini tukiwafundisha watoto kwamba kuna hapana, kuna kusubiri wakati mwingine, naambia
Yes.
Ndio.
wait, ni kweli juisi ipo lakini leo hapana.
Yaani kwanza tu mtoto wako ulivyomfundisha kuja kuomba juisi. Yaani hiyo kwanza ni bonge ya aina nyingine ya adabu.
Ni muhimu sana kumtrain mtoto kwa sababu ndio hiyo unakuta sasa mtu anakuwa anachukua tu chochote.
Hii ndio akishafungua friji pale vitoto vyetu
Anachukua.
Anachukua.
sie sasa Uswahilini.
Anajibebea.
Tena akikuta juisi anainywa yote pyu, yote yani ambakisha hata kama kuna wadogo zake.
Ajui kama mama anatakiwa anywe au wadogo zake.
Ndio.
Ndio maana hata kazini unakuta mtu anadokoa dokoa kitu kidogo.
Na uchoyo juu yake umomo. Akiona kitu cha kampuni anaiba.
Ndio.
Anachukua kwa sababu hajaambiwa kwamba usichukue kitu kisicho cha kwako pasipo kupewa.
Sawa sawa. Na usichukue kitu
Nimeipenda hiyo pasta.
Hata kama ni chakula wakitoka shuleni kimeseviwa mezani, hawali mpaka wamekuja kuuliza.
bila ridhaa.
Oh, pasta.
Safi.
Tunaweza tukala chakula mama?
Safi sana. Safi sana.
Kaambia kaoge kwanza, mkimaliza kuoga mnaweza mkachukua chakula.
Jamani, hadi raha.
Wanakwambia tumeshaoga mama, can we take the food? Yes, you can eat.
Safi.
Bwana, naomba nije nifanye ziara nyumbani kwako.
Karibu sana Rita.
Nijifunze kwa kuona.
Karibu sana Rita.
Nije field mama mtarajiwa mie.
Yes, karibu sana. Hata sausage zikinunuliwa, kuna ile mtu akinunua sausage leo leo zote zinaisha.
Mama zinaisha ndio.
Keki, mimi nikinunua keki ya birthday inaweza kaliwa wiki moja na nusu.
Safi sana.
Hapo ndo unawafundisha nini? Ustahimilivu wa mambo.
Ustahimilivu, uadilifu.
Sio kwa sababu pia na ile kutofanya isilafu ya vitu. Unajua kuna mwingine tu kwa sababu ndani vipo vitu basi anataka
Ndio.
Anamaliza kila kitu.
atumie tu vile tu mpaka viishe.
Ndio.
Lakini ukijua kwamba unatakiwa kwanza ule kwa adabu, sio kwa sababu kipo basi ukifuje,
Umalize.
Kufakamia, tunasema kufakamia.
ukifakamie. Yes, safi sana.
Yes.
Pastor, you are the best.
Kwa hiyo hata zikinunuliwa keki, mtoto tunapanga kabisa leo utakula keki, kesho hauli, kesho kutwa hauli.
Yes.
Kwa hiyo akija asubuhi, mama naweza nikachukua keki.
Yes.
Mbea not for today, kesho.
Yeah.
Kwa sababu wanaelewa kabisa,
Na wanakuelewa kabisa. Hakuna bifu, hakuna kununa.
Si ushamwekea utaratibu.
hakuna. Tunaambia kabisa hii ni sukari, kwa hiyo kula kwa
Oh.
Kwa utaratibu, sio nzuri na madhara.
utaratibu. Sio nzuri. Kwa hiyo utakula baada ya siku mbili.
Safi.
Na wanakuelewa.
Na hiyo ya nimependa hiki kitu ambacho umekizungumza sasa hivi kwamba hiyo ni sukari.
Patamu.
Ukila ile kwa kufakamia ina madhara.
Na madhara.
Wazazi tuna tabia tunakataza tu watoto vitu bila kuwaambia kwa nini
Ndio madhara. Yes.
Ehe.
tunawakataza.
Jamani, mimi nawaomba maongezi yamenoga kweli, lakini naomba tutarudi kuanzia hapo.
Na hapo kwenye kurudi pia tukwambie tu msikilizaji, kama utakuwa na swali, maoni, ushauri, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye nambari yetu ya simu ambayo ni 0683802966, na Pastor Winnie Kilemo hapa atakusaidia majibu.
Ehe. Ndio, huyu ni mshauri wa masuala ya mahusiano, ndoa, malezi. Tumemwalika leo, kubwa tunalolijadili baadhi ya wazazi wanaozidiwa na watoto wao kwenye swala la malezi.
Yes. Na watoto wao kwenye malezi.
Mzazi anakuwa mnyonge, mzazi hawezi kusema chochote, mzazi anathubutu kuambia watoto wengine kwamba kaka yenu kasema jamani, si mnamjua kaka yenu jamani, si mnamjua
Yeye anaogopa.
Si mnamjua huyo tabia yake.
dada yenu, si mnamjua mwache.
Baba yenu akija.
Sio hiyo ya watoto.
Ipo hata hiyo mwingine.
Of course kuna hiyo, bora hata baba inaeleweka.
Lakini kuna ile jamani, yani mtoto ufurukuti mbele ya mtoto wako jamani, hapana.
Mwacheni, mwacheni, wewe si mnamjua ndo zake.
Akisema mtoto anakutukana, yani anakutusi mbele ya watu, umenyamaza. Hicho ndio tunachokidajiri, tunacho nini? Kijadili wapi tunaangukia.
Kijadili.
Tukirudi jamani,
Dawa.
kazi na wati uhusiano mpaka malezi.
Dawa.
Wakati huo Yusa atakuwa anapita pita na Twitter pia, tutachungulia huko kuona zile meseji zenu ambazo mmetutumia.
We endelea kutuandikia.
Endelea kutuandikia. Kwa hiyo kutokana na changamoto ya wazazi wengine kuzidiwa kimalezi na watoto wao, yani mzazi anakuwa hana kauli mbele ya mtoto, awe wa kike awe wa kiume, yani hafurukuti, anachambwa, anasema, anatukana mbele za watu, na mzazi yani ameona kwamba hawezi.
Ehe.
Sasa tukamuita pasta kujua wapi tunakosea. Sasa amesema changamoto kubwa iko kwenye malezi na kuna aina na
Aina za malezi
Ametaja
kuna
ziko nne.
aina mbili, japo zipo nne.
aina mbili, kimabavu na kudekeza.
Kudekeza.
Ewa, sasa tuendelee.
Wakati tunakwenda mapumziko alizungumza, kuna kitu alizungumza yeye, alitolea mfano kwenye familia yake kwamba keki kwa mfano ni ya birthday italiwa wiki nzima.
Yeah.
Lakini anapomwambia kwamba kwa nini mtoto atulii keki mfululizo, anamwambia hii ni sukari, sukari ina madhara 1 2 3. Wazazi tuna tabia tu ya kukataza. Lakini yani kwa nini tunamwambia mtoto acha? Kwa nini tunamwambia mtoto usifanye? Hatumpi sababu za kumkataza kile kitu. Tuendelee Pastor.
Yes, hiyo point wacha tuirudishe kule kwenye malezi ya kimabavu.
Ndio.
Kwamba unakuta watoto wanavyokuwa wanakuwa kuna hatua na kuna zile hatua ambazo watoto huwa wanatamani kudadisi, yani wanakuwa ni wadadisi.
Ndio.
Ehe. Sasa mtoto akishika tu chochote acha, akishika hii acha, akishika hii acha, kila kitu unamwambia aache, lakini humwambii madhara ya yeye kuacha. Matokeo yake sasa anakuwa ni mtoto asiye mbunifu, anakuwa mbumbumbu.
Yes.
Alafu sasa unakuwa unazima ile
Ndio. Unadidimiza.
Talent ya mtoto.
nani, anakuwa na ile low self esteem, yani anakuwa hajiamini.
Ni
Ndio,
Kwa hiyo
kweli.
kujihamihami kwingi.
anakuwa hajiamini, hawezi kusimama hata mbele za watu.
Kabisa. Sawa sawa.
Akiwa hata darasani akiulizwa swali hawezi kusimama kujibu, kwa sababu amelelewa kwenye maisha ambayo kila wakati mama anamwambia acha, usiguse TV, usiguse maji, usiguse hiki, usiguse hiki. Kwa hiyo wazazi tujitahidi tunapowalea watoto, pata muda. Unajua wazazi wengi ni wavivu, hatuna muda na watoto, hatuna muda wa kuwaeleza kwa nini wasifanye kitu fulani.
Ndio. Hilo nalo neno.
Pata muda wa kumwelekeza. Mimi kidogo watoto wangu baadhi wamelelewa nje. Kuna mahali ambapo mtoto hatakiwi kufinywa wala kupigwa.
Sawa sawa.
Amefanya kosa, ongea naye sauti ya chini kidogo.
Yes. Tena unamuita kwa mapenzi.
Akifanya kosa, akifanya tena kosa jingine, ongeza sauti. Mwambia stop. Siku nyingine tena ongeza. Baadaye unamwadhibu, lakini sio unamwadhibu kwa fimbo. Kuna adhabu ambazo unaruhusiwa kumpa mtoto. Kwa mfano, unamwambia umefanya hiki na hiki, labda huwa mna tabia ya kwenda outing kila weekend.
Yes.
Unamwambia kwa sababu ulifanya hiki this weekend hautaenda.
Wewe leo utabaki.
Hatuendi mandari.
Sawa sawa.
Sikupeleki.
Sisi tutatoka au utabaki?
Au unamwambia kabisa Christmas nilitakiwa nikupe kitu fulani, sitakupa. Au unawapa adhabu, mimi huwa nawapa adhabu ya kuazimia TV. Kwamba kwa siku mbili no watching TV. Unaona? Kwa hiyo ni adhabu ambayo inampa pia kumfundisha kwamba akitaka kufanya tena kosa anasema nilishawahi kuadhibiwa kuzimiwa TV siku mbili.
Yes.
Kwa hiyo let me be careful.
Nikakosa vipindi pendwa.
Na kwa mtoto ni mtihani, usu umpe adhabu asiangalie TV shogangu.
Unaona? Kwa hiyo naambia kabisa watoto ukifanya kosa hili na hili na hili adhabu itakuwa hii na hii.
Ni bonge moja la adhabu.
Lakini wazazi wengine mtoto ameshika sweet TV, yani anasikia nyuma kibao.
Ni bonge la kofi anaenda jamani.
Yaani anadondokea kule mbele.
Hivi tuna shida gani? Hivi tuna shida gani?
Se.
Eti
Mtoto
nitakuvuruga.
sasa mtoto anashtukia tu, yani anaona tu nyota nyota.
Nacheka kama zuri.
What happened to me?
Ele. Afu ukatili
Anajiuliza nimefika saa ngapi angani?
Alafu mtoto humwelezi, baada ya pale huwezi hata kumweleza kwamba nimekuadhibu kwa sababu hii na hii.
mkubwa. Unasindikiza na mitusi.
Yani unampiga teke moja.
Mwisho wa siku sasa mtoto ataona kumbe kushika remote ni kosa.
Kwa hiyo wazazi, haya malezi ya kimabavu ya madhara makubwa, na watu wengi sana ambao wako hawaeleweki. Kwa mfano hiyo ambayo tumesema kwamba unakuta hata mzazi hawezi kumudu mtoto wake mwenyewe. Anasema subiri dada yake aje. Ina maana yeye mwenyewe alilelewa malezi ya kimabavu, ile esteem yake, ule kujiamini haupo.
Ujasiri haupo,
Umeondoka.
Hawezi kumwadhibu mtoto wake,
yeah.
Yes.
hawezi kukaa naye na kumwelekeza kwa sababu yeye mwenyewe hakuwahi kuelekezwa.
Sawa sawa.
Unaona? Na mtoto kuna umri ambao ukifika fimbo haifanyi kazi.
Haifai. Yes.
Yaani watoto, mtoto nadhani yani miaka 12 ni mwisho.
Huwezi kumchapa tena.
Kumpiga mtoto. Kuna mahali ukimpiga mtoto ndio ile anainuka mtoto anasema tutapigana baba.
Ndio.
Anaishika fimbo.
Wapo wazazi wanadundana, mbona na watoto wanadundana na wazazi wao ya.
Usinipige mimi. Wanaanza kupigana. Kwa kuna namna ambayo mtoto umri fulani ukifika anapofanya makosa, muite tu chumbani.
Sawa sawa.
Alafu wengi pia tunakosea, tunawadhibu watoto mbele ya watu wote.
Yes, hiyo nayo ni mbaya sana kabisa.
Ni mbaya sana. Unakuta mtoto ana miaka 10
Unamwadhibu mbele ya mdogo wake,
mbele ya watu wote, wageni pale wamekuja, njoo, njoo, unamuita njoo. Hivi mnamjua mtoto?
Si unataka sifa uonekane unajua kulea.
Kitu alichokifanya, amefanya kitu cha ajabu sana. Unaweza kueleza wageni wote au rafiki zake wamekuja kucheza naye.
unamfokea. Kuna wengine watacheka pale vibaya, inamvuruga mtoto.
Unajua Pasta, umezungumza hivyo nimepata moja kwa moja picha kwenye nyumba zetu za kupanga hizi.
Inamshusha sana.
Majirani wanashabikia, ndio kazidi huyo, unamdunda tu mwanao.
Yaani shobo hizo mimi sitakage mtu amletee mwanangu hata siku moja.
Ndio. Akome jeuri hilo toto lako jeuri. Yaani na majirani wanakubeza pale pale.
Kuna hii unakuta mtoto labda anajikojolea kitandani.
Safi.
Hiyo.
Unamtoa nje. Haya, waiteni rafiki zake wote. Mwanza kumzomea.
Wamnani kindumbwe ndumbwe.
Kidumbwi dumbwi, kikojozi kujo.
Zamani kwa kidumbwe ndumbwe.
Beba na nani yake, godoro, mnamtembeza mtaa mzima.
Godoro lake. Kama godoro zito atabeba mashuka.
Yule kama ni mtoto wa kiume hatapata nguvu za kiume. I'm telling you.
Habari ndio hiyo. Sikilizeni wazazi, sikilizeni.
Yani at that moment ile hali ya kujiamini na kufa pale pale.
Inaondoka.
Hata maisha unakuta hawezi akafanya vizuri kwa ajili ya lile tukio moja tu alilofanya kudhalilishwa mbele za watu.
Asante Pasta, naomba nikukatize kidogo tuende Twitter.
Sawa sawa.
Imepostiwa ni tabia gani za watoto zinakukera sana wewe kama mzazi. Sasa kuna picha hapa imepostiwa Twitter. Kuna mmoja akasema, kwanza mimi mtoto alivyokaa tu tayari kisha nikera.
Hebu mtoto kakaje?
Kwenye hii picha eti sasa hapa kakalia beseni. Mtoto kwenye beseni hapo yuko na simu.
Huyo naye sasa, huyo naye itakuwa kaliliwa kwa mabavu.
Mwenzangu sio ndo anajificha.
Sasa wewe mwenzangu kukaa kwenye beseni tu unakereka.
Haya. Mwenzangu, kuna huyu anasema mimi nachukia sana tabia ya watoto wa kishua, wanakuaga na madharau sana, ukifanyi chochote tu kwa uhuru. Sasa sijui alikuwa anataka kumaanisha nini Sam, nawe hata hujanyosha vizuri maelezo. Ni hizo comments mbili za
Yeah, kwa
Tuendelee pasta.
wasikilizaji wetu.
hiyo malezi ya mabavu sio malezi mazuri.
Sawa. Kwa hiyo kuna mabavu, kuna kudekeza, kuna mbinu mbili bado hujazitaja na muda unaisha.
Yani kuna kudekeza. Nyingine, aina nyingine ya malezi ni aina ya kutelekeza. Unamtelekeza mtoto, unamwacha kwa bibi, unamwacha kwa shangazi, unamwacha kwa anti yake, yeye ndo amlee.
Namlee mbaya sana.
Kwa hiyo ile anapokuwa analelewa na mtu mwingine, kuna ule upendo kutoka kwa mzazi.
Wanasema mapenzi joto anayakosa.
Anayakosa. Kwa sababu tunasema kabisa hata mtoto anapozaliwa kuanzia mwaka mmoja mpaka hapa miaka 4 3, anahitaji ile love kutoka kwa mama.
Yes. Yeah. Yeah.
Haya.
Anahitaji ile joto kutoka kwa mzazi.
Tunarudi pasa nikushikilie, Ila zaidi sana wanaume ndo wanatelekezaga sana.
Hiyo hapana.
Au kwa maana ipi?
Kwa mfano, yani kwa mfano alichozungumza pasta, kwa mfano unakuta sawa mwanaume labda katelekeza, lakini pengine yule mama ambaye ana yule mtoto anaona sasa hivi labda pengine kazi inabidi nifanye kazi afu sijajipanga vizuri, nilitegemea labda mwenzangu ambaye tutakuwa wote, kwa hiyo nampeleka mtoto wangu kwa mamangu.
Kwa bibi yake.
Yes, akalelewe kule huku mimi napambana natuma pesa ya matumizi kule.
Ni sawa, vyote vyote vipo.
Yeah.
Mimi nilikuwa naenda kitakwimu kwamba masingle mothers wanaongezeka ya.
Yeah, wako wengi sana. Kwa hiyo kuna hayo malezi pia ya kutelekeza, unakuta mtoto unamtelekeza. Na hata ukirudi nyumbani wakati mwingine unaishi naye lakini umemtelekeza.
Huna muda naye.
Umemwachia dada.
Yeah.
Oh, yeah.
Ukirudi wa bize wewe tu ni kazi, ukirudi wewe uko bize ni simu, ukirudi wewe uko bize ni series, hujui mtoto amekula nini, hujui vitu gani ana undergo. Kama sasa hivi watoto wana mambo mengi sana, mara
Sana sana sana.
Tunawaamini walimu.
wanalawitiwa. Yani tumewaachia walimu, tumewatelekezea walimu na wadada wa kazi,
Na wasaidizi wa nyumbani.
Ndio.
wadada wa kazi. Kwa hiyo hiyo nayo ina madhara makubwa, kwa sababu huwa wanasema huwezi ukasema mtoto wangu atakuwa kama mimi kama hauachilii vile vitu vyako ndani yake.
Haiwezekani. Yes.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kama mtoto anashinda na dada wa kazi toka asubuhi mpaka jioni, atakuwa na tabia za dada wa kazi.
Atakuwa kama dada wa kazi.
Haki ya nani nyie?
Kabisa.
Kama dada wa kazi anashinda anatukana, yani zile tabia za mtu ambaye anashinda naye za bibi ndizo atakazokuwa nazo.
Kama ulimwacha kwa bibi, zile tabia za bibi tegemea ndio mtoto atakuwa nazo. Kama ni babu, kama ni mjomba, yani vile vitu, kwa sababu yule ndio mtu ambaye amekaa
Uko naye karibu
Mlezi wake, yeye
naye na
ya.
ndiye mlezi wake.
upendo pia. Baadaye yule mtoto hawezi kuwa na mapenzi na wewe mzazi, yani hata siku moja.
Kabisa. Na ndio maana unakuta wakati mwingine tunaachilia wadada, mtoto unakuta hampendi mama, anampenda dada.
Yes, anapenda dada.
Nataka kulala na dada.
Alafu sasa tulivyo wapuuzi tunaona ni kitu cha kawaida. Yani anampenda dada
Anampenda sana dada.
Umenikumbusha shoga yangu Tausi Mdegela.
huyo. Anampenda dada huyo.
Unakumbuka ile story ya Tausi Mdegela? Yeah. Ehe, mbinu nyingi nani?
Ya mwisho hiyo ndo malezi sahihi sasa, ambayo mzazi unawajibika, unapata lakini pia muda wa kukaa na mtoto.
Okay.
Yes.
Humuongozi kimababu, hudekezi, lakini mnakaa mnajadiliana.
Umtelekezi. Yes.
Kwamba kuna hiki jamani, hebu tukaeni watoto tujadili malezi sahihi yanayotakiwa ni yapi, namna gani mtoto anakuwa huru kwako kujieleza,
Mm.
Yeah.
lakini pia na wewe unakuwa na muda sahihi wa kuongea na mtoto wako, hata kama ni kumwadhibu, unamwadhibu kisahihi, sio ile kuadhibu kuua.
Yes. Mm.
Maana kuna ile mtu unapiga mtoto anatoka amevimba, amechanika.
Kuna yule mmoja mtoto wake, mama alisema kaiba shilingi 1,000.
Bwana.
Alipoteza maisha yule mtoto. Baba alivyokuja kapiga yule mtoto, kapiga yule mtoto, kapiga yule mtoto.
Se.
Akasema yeye, maana wewe itakuwa ni yeye ndo ameiba hiyo shilingi 1,000 kwa sababu aliomba hela ya shule tukamwambia hamna, kwa lazima itakuwa ni yeye. Kumbe baadaye wanakuja wanaikuta ndani hela wameweka vibaya,
Asante.
Na mtoto ameshafariki.
sasa hiyo tayari mtoto ameshafariki.
Kwa hiyo wazazi tujitahidi, ukiona mtoto wako ana behave namna fulani, yumkini ni aina ya malezi ambayo umeamua kumpa. Malezi sahihi ni malezi ambayo unamuona mtoto kama binadamu.
Sawa sawa.
Mpe muda wa
Mhm.
Yeah.
kucheza, kama ni mtoto, mpe muda wa kucheza,
Oh, I love that.
Na hata
ana haki ya
Haki zake
kuzungumza.
kucheza.
zote za msingi
Yes.
Unajua pia wazazi tuna kitu tu kwamba tunaamini kwamba eti hatuwezi kuzungumza na mtoto, lakini pia mtoto anahitaji wakati wa kuzungumza na wewe mzazi.
uzijue. Kwanza anasikia, wataalamu wanakuambia toka akiwa tumboni.
Ni kweli.
Ehe, ndio pasta, endelea.
Kwa hiyo mpe mtoto nafasi yake ya kujinafasi kama mtoto. Ni muda wa kucheza, apate muda wa kucheza, ili mradi tu awe na mipaka.
Mhm. Yes.
Lakini kitu kingine, tunapolea watoto tujue tunawalea watoto katika nyanja tatu.
Ndio.
Ya kwanza, mlee kama mtoto.
Mm.
Mtoto ni mtoto.
Ndio.
Yeah.
Kwa mpe haki zake zote kama mtoto.
Ndio.
Lakini usifikiri kwamba atakuja kuwa mtoto maisha yake yote.
Mm.
Mlee kama mke wa mtu wa baadaye.
Oh, nimependa hiyo.
Asante sana. Mm.
Mlee mme wa mtu wa baadaye.
Au mume wa mtu wa baadaye.
Kwa hiyo ana mke wa mtu wa baadaye analelewaje?
Ndio.
Wewe mama, kuonyesha uwanauke pale nyumbani.
Mm. Mbele yake.
Oh.
Yes.
Onyesha
Asante.
Yeah.
how is the wife behave.
Yes.
Mwanamke anavaaje? Mwanamke anafanya kazi gani ndani?
Anaongeaje?
Anaongeaje? Kwa sababu hawa watakuja kuolewa, hawa watakuja kuoa.
Ndio.
Mwisho wa siku wanaenda kuwa wanaume mdebwedo, wanaenda kuwa wanawake mizigo.
Asante.
Kitu cha tatu, mlee mtoto kama mama au baba wa mtu wa baadaye.
Ndio. Asante sana.
Oh yeah, sawa.
Yes, kwa sababu huyu atakuwa mtoto tu, atakuja kuzaa mtoto.
Asante. Ndio.
Mfundishe mama, onyesha mama mtu anatakiwa aweje, aone ana wadogo zake, unawaleaje wadogo zake?
Sawa sawa.
Kwa sababu mtoto akikua anaona tu unatelekeza wadogo zake kwa dada wa kazi, na yeye akiolewa, atatelekeza mtoto kwa dada, hata kuwa na muda na dada na mtoto.
Sawa sawa. Hata hayo ndo maisha. Exactly. Sawa sawa.
Lakini pia hata baba, wajibika as a father, onyesha baba anatakiwa aweje.
Yeah.
Sasa we baba unalala, baba upo tu mdebwedo umedebwedeka.
Good.
Onyesha baba anakuaje, be responsible.
Naonyesha mama anakuwaje.
Sawa sawa.
Kuwajibika sehemu yako ya ubaba, kuwa na upendo.
Mm.
Lakini mwisho kabisa tuwaambie watoto kwamba kuna hapana,
Naam. Ndio.
Yeah.
sio kila wanachokihitaji katika maisha.
Ili unalirudia hili sasa.
Na summarize kwamba sio kila kitu ambacho mtoto atahitaji kwenye maisha atakipata.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukimfundisha kwamba kuna kukataliwa, ukimfundisha kwamba kuna hapana, ukimfundisha kwamba kuna kusubiri, itamsaidia sana kwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Siku akifeli mtihani wa form 4 hatajinyonga, atajua there's a second chance.
Kabisa. Yes.
Akiona amekataliwa na mwanaume, atajua there's tomorrow,
Oh.
Yeah.
nitapata mwingine. Maisha is not about mapenzi.
Mwanamke amenikimbia.
Ajiue, aanze kunywa madawa ya kulevya. Mwambie tu mwanangu, kuna kukataliwa, kuna kusubiri, lakini kuna hapana kabisa.
Yes. Yeah.
Avikubali vyote. Na hivyo ni kwenye mtrain wewe mwenyewe. Akikwamba kitu mwambie kwa sasa hapana, subiri.
Sina. Mm.
Kipo anakiona, lakini mwambie sasa hivi sio wakati wake. Lakini wakati mwingine mwambie no.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, sikupi. Naelewe, itatusaidia.
Yaani hapo unavyoongea hivyo pasta, napata picha ya wale wadada ambao umri umeenda bado hajaolewa na jinsi anavyojisikia. Kuna yule kwamba mpaka ameenda mitandaoni, jamani nina miaka 40, yani mimi hapa sina mtoto, jamani sijaolewa.
Hey.
Yaani anajiona kama vile ana nuksi, ana mikosi.
Aliongea kuna yule mwingine naye aliomba kazi, yani amemaliza chuo ni miaka 3 iliyopita, ameomba kazi, akaanza kuikashifu ile degree yake aliyoipata, akachoma vile vyeti alivyovipata.
Laiti angeambiwa.
Kwa hiyo matokeo yake mwisho wa siku kile chuo kikabatilisha.
Yaani yote hayo ni matokeo ya malezi tunayo nani, matokeo yake.
Ni hayo kwamba tunawapa kila kitu.
Yes.
Don't give your child everything they want.
Na I say asante sana.
Pastor, thank you so much. Yusta, if